Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bwana, karibu sana kwenye taarifa zingine ambazo zimechukua nafasi. Inawezekana ni break news kwa wewe, lakini pia kwa ambaye tayari haifahamu taarifa hii kuhusiana na Simba Sports Club. Ni hofu imetanda kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa, inawezekana wakaondolewa kunako mashindano na hatua ya robo finali waliweza kuingia kutokana na hujuma mbalimbali. Simba inarejea kucheza na dhidi ya TP Mazembe katika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika baadaye mwezi ujao, lakini huo ambako kuna taarifa mbalimbali mitandaoni, kuna taarifa ambazo zinaweza kuwashtua wanasimba na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi. Kwa mujibu wa mtandao mmoja wa Afrika Kusini ambao umekuwa ukiandika habari mbalimbali za michezo ya Afrika, kuna hofu kuwa yawezekana Simba ikaondolewa katika mashindano hayo, kisha nafasi hiyo ikaenda kwa AS Vita, klabu ya DR Congo. Ni kwa sababu mbalimbali pia ambazo zimeandikwa kunako mtandao huo. Taarifa hizo zinaeleza kuwa kuna malalamiko ya AS Vita juu ya Simba ambayo ndiyo yaliyowatoa katika mechi ya mwisho ya kundi D na kufanikiwa kusonga mbele, kuwa waliwekewa dawa za kuwamaliza nguvu kwenye vyombo vya michezo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam iliyochezwa kunako mchezo huu ambao ndio ulikuwa wa mwisho uliochezwa usiku wa saa 1, ambako Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli moja, magoli 2-1. Simba ilifuzu hatua hiyo na kuweka historia baada ya kuweza kuwafunga AS Vita mabao 2-1, huku bao la dakika ya mwisho likifungwa na Clatous Chota Chama, hivyo kuungana na Al Ahly katika kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa kutoka kundi D. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kiongozi mmoja wa soka wa DR Congo Constant Omar, ambaye pia ni mwanachama wa baraza la soka la kimataifa FIFA, ametoa ripoti hiyo juu ya kilichotokea katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Vita ya DR Congo. Katika mchezo huo wachezaji na makocha wa Vita waligoma kutumia vyumba vya kubadilishia nguo uwanjani hapo na badala yake wakavalia kwenye korido, huku baadhi yao wakiwa wameziba pua na midomo yao kwa vitambaa maalum. Mbali na hapo, waandishi au mwandishi mmoja kutoka Ghana ambaye amekuwa akiandika katika mtandao wa Hana Soka Net ameeleza kuwa Simba walihusika kuweka dawa mbaya kwenye vyumba vya wachezaji. Kupitia ukurasa wake mwandishi huyo amesema uchunguzi unaendelea huku mabosi wa AS Vita wakiwa makini kuendelea kufuatilia swala hilo. Amesema kuwa Simba wameonyesha kuwa tayari kufanyika kwa uchunguzi huo. Swala hilo la kudai kuwa na madai ya Vita na uongozi wao wapo tayari kwa ajili ya uchunguzi kama unahitajika. Mwandishi huyo ameandika na shirika la soka la Afrika CAF linaendelea na uchunguzi wa kudai kuwa kulikuwa na malalamiko ya aina hiyo Al Ahly ya Misri ilipocheza na Simba uwanjani hapo hivi karibuni. Hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na Simba, AS Vita na CAF mara baada ya taarifa hiyo kusambazwa kunako mitandao na mbalimbali ya kijamii, lakini pia mitandao maarufu ya soka kule Ghana pamoja na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo taarifa hii pia inakuja wakati mfupi ambako Simba kwenye maandalizi ya kuelekea katika hatua ya robo finali. Hatujajua ni lipi ambalo linaweza likachukua nafasi baada ya taarifa hii kuweza kusambaa kunako sehemu mbalimbali, lakini moja kati ya taarifa za awali ndio hizo kuhusiana na hilo ni breaking news kuhusiana na taarifa hii. Sasa tusubiri kuona CAF pamoja na shirikisho la soka Tanzania watachukua hatua gani, kwa sababu taarifa hizi kutoka CAF maana yake zitaelekea FIFA na kuweza kufanyia uchunguzi yakinifu kwa ajili ya kufahamu, je, ni kweli kwamba Simba wameweza kufanya hujuma hizi na kuweza kuondoa wenzao wa AS Vita kunako hatua robo finali ama la, na kama itabainika basi moja kwa moja rungu la sheria litachukua nafasi yake hapa kuweza kuondoa Simba kunako hatua hii ya robo finali na kuweza kuwakabidhi AS Vita. Tutashuhudia inawezekana kwa mara ya kwanza barani Afrika hatua kali kabisa za kisheria kunako soka la Tanzania pamoja na barani Afrika kwa ujumla ikichukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuchukua siku kadhaa baada ya tukio hilo kutoka, kwa maana kwamba kwa siku kadhaa zilizopita masuala haya yamekuwa yakitokea, lakini yanachukua muda mrefu kwenye uchunguzi. Lakini hili endapo kama litachukuliwa hatua kwa mara ya haraka, manake itakuwa ni kwa mara ya kwanza barani Afrika kuweza kuchukua hatua kwa haraka na spidi kuliko wakati mwingine wowote ule. Sasa hapa sijui kama ni uhaba wa vifaa ama nini ambacho kinachukua muda mrefu kiasi hichi mpaka kufikia mtu ametinga hatua robo finali, draw imeshachezwa, ushafahamu unacheza na nani, ndo hatua zinaanza kuchukuliwa. Sasa tusubiri kuona. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii moja kwa moja ukaandika chochote kupitia hapa Dream Online TV.
Kisha tukakisoma moja kwa moja afu tukakujuza kipi ambacho kingali kinaendelea kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii. Hapa nimekujuza kwa awali. Mimi naitwa Kevin Nova tukitokea hapa Dream Online TV. Check na mimi Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu, alafu tuone vyenye inakuwa. Achia maoni yako, hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote hizi kwa mwendelezo na yakinifu pia kwa undani wake.